Thank you ya Ngoma imestahili kwa sababu unajua yule naye umri umeenda sana. Tukaanza kucheza tokea si vita. Kazunguka we ile si vita miaka ile ile iliyochukua ubingwa ile, si Ngoma nani Ngoma alikuwepo. Kwa hiyo ni mtu ambaye katumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba kama ameacha mpaka kuachana naye ni jambo zuri kupata mchezaji mwingine ambaye atakuja kulikava pale ya.
Haya ni maamuzi sahihi kwa mnyama Simba.
Ya, kupata vijana wengine ambao watakabiliana na mashindano ya klabu. Klabu bingwa anataka sana pumzi. Klabu bingwa si mechi za hivi hivi. Klabu bingwa ni ucheze kweli kweli. Kwa hiyo kwa ujumla Simba alichofanya amefanya kitu sahihi kabisa. Yeah.
Wanasema mnyama Simba alikuwa anajenga timu. Sasa hivi ni kama mnavunja na tumeona thank you nyingi zimetoka, wengine wameshaaga, wakina Valentin Nouma, Kevin Kijiri. Huoni kama mnyama Simba anarudi kule kujenga timu tena?
Hapana, ulikuwa unaangalia sehemu zinazovuja. Sasa hivi leo baki ni cream, kwa hiyo inaletewa maboresho. Ikitoa maboresho ndio itakuwa nzuri zaidi. Kama hiyo mwaka huu imefika finali kombe la shirikisho, mwaka kesho hata nusu finali klabu bingwa unaweza ukaiona, kwa sababu tayari mwalimu ni yule yule, ni mwalimu ambaye sasa hivi mwaka kesho tunamdai makombe. Mwaka huu ulikuwa anatengeneza timu, mwaka kesho tunamdai makombe. Na hiki kinachofanyika sasa hivi ni kuboresha. Ni kuboresha.
Sio kujenga tena.
Ni kuboresha sehemu ambazo zinaonekana zimevuja, ndio sehemu ya kwenda kuboresha safari hii.
Wengine walifikiri mtaongeza wachezaji wachache kweli kweli kuliko wale wanaoachwa, lakini mpaka sasa ameondoka Fabrice Ngoma, Valentin Nouma naye amekwisha kuaga, Kevin Kijiri, Aishi Manula, wachezaji takriban wanne.
Sisi asilimia kubwa tunaangalia kwenye professional. Tunatafuta professional wachezaji 7. Hawa ndani hawa watakuchukua ngapi? Haina shida. Professional 7 ambao watakuwa hawaanzi bench. Moja kwa moja wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ndio hilo ambalo hata mmoja jana akatuambia bwana tusiwe na wasiwasi. Jana akajitokeza akasema sio tusiwe na wasiwasi, timu itaboreshwa na wana Simba watapata raha, na ndani ya siku mbili hizi atazungumza kwa maelezo yake. Kwa hiyo kwa ujumla tumsikilizie yeye anachosema. Ni tajiri namba 1 kwa barani Afrika na ni tajiri kijana. Na sisi tunategemea safari alete watu kweli. Sasa hivi hatutaki tena hadithi kwa alete watu kweli kweli. Mimi kama hao watu wanaosema wanataka viongozi waachie, nitegemea wao watasema tunataka Mo tuletee wachezaji wenye uwezo mkubwa. Ndio kitu nitegemea mimi. Lakini haikuzungumzwa hiyo kitu. Sasa hivi ni kuambiana tupate wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuifikisha Simba nusu finali au finali. Ndio vitu vya kuzungumza sasa hivi. Zaidi ya hapo kama tunapoteza muda tu. Swala msingi ndio hilo. Mo aingie mfukoni alete wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa sababu yeye tumempa heshima zote. Ni rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi, ni mwanachama wa Simba, kila kitu anacho. Kwa hiyo mwaka huu inabidi afanye hiyo kazi ya kutuletea wachezaji wenye uwezo mkubwa. Yeah.
Mchungaji, ukiangalia uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma, yule Fabrice Ngoma aliyeingia akitokea Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani na huyu wa sasa, kuna tofauti mchungaji, au tuseme performance yake imeshuka ndio maana mnyama Simba ameamua kuachana naye?
Kuna tofauti kubwa, energy ya kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Ngoma miaka ile si vita na sasa hivi tofauti kabisa. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi hatupishi. Ni kama unavyoona kuna wachezaji wengi ambao wamepita Simba ambao umri umeenda, kama yule ni size ya kina Boko ujue. Energy ndo energy zao zile. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa kutupisha waje watu wengine. Kikosi bahati mbaya mwalimu aliyekuwepo msimu huu ndio yupo. Kwa hiyo anajua mapungufu vizuri kuliko mtu yote. Kwa hiyo safari hatupati kazi kubwa sana. Mwalimu aliyekuwepo anajua mapungufu makubwa sana ya Simba, kwa sababu safari hii ndo ametoka Simba kuipeleka fainali kombe la shirikisho. Na kuna kitu kimoja watu hawajaelewa. Tukubaliane katika kipindi ambacho Simba amefanya vizuri mwaka huu. Kwa sababu ndio timu pekee yake Afrika Mashariki imekusanya hela nyingi sana kwenye ligi yetu, kwenye mashindano ya CAF. Ndio imekusanya hela nyingi sana kipindi hiki. Kwa sababu imecheza fainali. Hapo ukiangalia Simba Sports Club, ukiangalia mwaka jana mwaka huu kuna tofauti. Mwaka jana Simba ilishia nafasi ya 3, mwaka huu imefika nafasi ya 2. Hata pointi ambazo tunacho mwaka jana ni tofauti na safari hii. Karibu pointi 10 na safari si Yanga bingwa na sisi tumeachana pointi 4 tu. Kwa hiyo unaona jeje ni maendeleo, tuna grow. Yaani kuna kitu ambacho tuna move. Sasa kumove kwa mpira ndo huku ndo maendeleo ya mpira yanayotakiwa hivyo. Sio vup una hiyo iko hivyo. Inaonekana tuna grow tunaenda ya.
Mchungaji, una imani na kikosi cha usajili ambao unakwenda kufanyika kipindi hiki? Kwa maana kumekuwa na mvutano mkubwa kweli kweli, mashabiki wakipiga kelele, wengine wanaondoa uongozi kwenye utulivu. Una imani na usajili ambao unakwenda kufanyika mchungaji, licha ya yote haya ambayo yanaendelea?
Yaani safari usajili wa mwaka huu utakuwa mzuri zaidi wa maboresho, kwa sababu mwalimu aliyekuwepo bado yupo. Mwalimu ingekuwa yupo sawa, yupo. Kwa hiyo anajua sehemu gani inavuja.
Na Mo safari kazamiria. Unajua hapa kuna pande mbili wasichanganye. Kuna watu wanataka uongozi uliopo uondoke, hauhusiani na mambo ya usajili. Na kuna watu ambao wamestiki kwa ajili uongozi umestiki kwenye mambo ya usajili. Kwa hiyo kuna watu wengine wao mawazo ni tofauti na mawazo ya klabu. Klabu na mawazo yake na wao na mawazo yao. Kwa hiyo kuna watu wengine nao wanashinikiza baadhi ya viongozi waondoke ndani ya klabu. Ni tofauti na malengo ya klabu. Kila malengo ya klabu ya mwaka jana yamefikiwa, kwa safari wanataka waweke malengo mengine ili mwaka kesho Simba ifanye vizuri. Na uelewe kitu kingine. Simba Sports ya mwaka huu, ya mwaka jana na mwaka huu kutakuwa na tofauti kubwa. Ya mwaka huu itakuwa bora zaidi kwa sababu mapungufu yote yatakuwa yamepitiwa. Kwa hiyo mwalimu wa Simba atakuwa hapati tabu tena kutengeneza kikosi chake. Atajua safari, shida yangu ilikuwa namba 9, shida yangu ilikuwa hivi. Kwa sababu katika kipindi ambacho Simba ilitengeneza nafasi mwaka huu, wametengeneza nafasi sana, nyingi sana, nyingi sana. Lakini walikuwa wanakosa mtu wa kuscore, mtu wa mwisho. Beki ilianza vizuri, dakika za mwisho ikawa inaruhusu magoli. Inaruhusu magoli. Kipa kuna sehemu zingine alikuwa anafanya uzembe, anafunga magoli ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kuna sehemu kama hizo mwalimu anabidi azifanyie kazi. Upande wa kipa, upande wa beki na sehemu ya kufunga. Ila kwa nafasi tu mwaka huu Simba katengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo zilikosa tu watu wa kuscore wa kwanza kumaliza kazi. Yeah.
Valentin Nouma naye amekwisha kuaga. Shabalala bado hajasaini mkataba Simba mpaka sasa. Huoni kama kutakuwa kuna sintofahamu katika eneo hili mchungaji?
Watakaoachwa kipindi hichi na watakaoondoka, tunaweza tukapata uzao mwingine mzuri zaidi kuliko wale waliokuwepo. Simba ni klabu kubwa. Kumbuka anayeondoka anaondoka, lakini kuna mtu mwingine mkubwa anakuja. Ndio raha ya Simba hiyo. Anaondoka huyu, mkubwa anakuja. Wewe ukiangalia mwaka jana tulipruni wachezaji karibu wote. Wachezaji karibu 14 walikuwa wapya. Lakini leo tupeka finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni maendeleo hayo. Kwa hiyo hata kama wakiondoka, Simba ina uwezo kuleta wachezaji wengine wakubwa wa kuweza kuendeleza Simba ilipofikia na ikafanya makubwa zaidi. Ni mfano tu wa mwaka jana. Wameondoka manguli wa mpira ndani ya Simba. Wameondoka wote. Simba imeanza upya na imecheza finali. Na kila mtu akashangaa. Maana yake nini? Kuondoka kwa wachezaji sio issue. Mchezaji anaweza kaondoka akaleta mtu mkubwa na akaja akaprove na maisha akaendelea na mambo akawa vizuri zaidi. Kwa hiyo kuondoka kwa mchezaji Simba wale haitutishi. Wataondoka, wataleta watu wengine kwa sababu Simba ina malengo yake. Mfano kama target za Simba za mwaka jana zimefanikiwa. Fadlu aliambiwa Simba ipeleke nusu, kaipeka finali. Fadlu aliambiwa hata ubingwa usipochukua mwaka huu, sio watu kulaumu. Na kweli, na ndio maana hakuna mtu anayemnyoshia kidole yule referee, yule kocha. Kwamba oh, wewe ulifanya vibaya, timu ilikuwa mbovu, ondoka. Hakuna. Maana ameprove, yani ameachieve target ambayo hata sisi hatukutegemea. Kwa hiyo mimi nakubali uongozi wa Simba wamejipanga na watafanya vizuri. Sema hapa sasa hivi kunahitaji kitu utulivu. Nje hapa kuna maneno mengi sana. Kisimba kipindi hiki inahitaji utulivu mkubwa. Utulivu na umoja. Ndio kipindi ambacho kipindi hichi ambacho tufanye, ndio kipindi hiki ambacho tuwe pamoja. Bila kuwa pamoja kwa kipindi hiki tutaiharibu Simba ya mwaka kesho. Watu hawajui athari. Simba mwaka huu kama hatutajipanga. Kumbuka siku ya ngao haiko mbali. Ligi haiko mbali. Klabu bingwa haiko mbali. Tutakuwa tumefeli. Kwa hiyo Simba tuwe kitu kimoja, kama dhana yetu ya nguvu moja, tusimame pamoja ili tusimamie Simba yetu. Yeah.
Mchungaji, una neno gani kwa mashabiki sasa ambao wanasema wengine wanaleta chokochoko na kuondoa utulivu, viongozi wa Simba katika dirisha hili la usajili?
Kufungwa na Yanga hakuna mtu anayependa. Hata mimi sijapenda. Kwa hiyo naona haki kisheria kuna kutoa maoni yao. Kila mtu ana haki ya kisheria ya kutoa maoni yake na dukuduku lake. Lakini je, maoni yako unatoeje? Ndio shida inapokuja hapo. Unatoa katika mtazamo upi? Ndio shida inapokuja hapo. Lakini kila mtu kutoa maoni yake kama mwanachama au mpenzi ni kitu cha kawaida. Ule ni mtazamo wao. Umeona, kama ni mtazamo wao ni sawa. Wao kuna watu wanaona kwamba uongozi umefeli. Si umeona bwana? Na wanakupa sababu za msingi. Na kuna watu wanakuambia uongozi unaona hauna sawa, hauna shida. Tulipotoka na tulipo tunakaa tumegrow. Kwa hiyo yote ni mawazo ya watu na wanachama wote wa Simba. Na nia ya wote ni kujenga Simba. Hakuna mtu ambaye ana nia tofauti ya kutojenga. Kwa hiyo wanaosema kwamba uongozi umefeli wana nia njema na Simba. Wanaosema kwamba uongozi hauna shida, Simba imecheza finali, nao wana nia njema na Simba. Ni mitazamo ambayo inatofautiana. Umeona? Na lazima mitazamo itofautiane. Hatuwezi kuwa wote wamoja kwamba ninalosema hiyo iko hivyo. Mitazamo kama hiyo ndio inajenga sasa. Watu viongozi wakiona pressure anajua kumbe tulikosea. Tusimame hapa. Mbona yake kwa pressure kama hivi anasema kumbe chukua watu wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo pressure huwezi kuikwepa ukiwa kwenye taasisi yoyote. Pressure lazima iwepo. Yeah.
Kwa sisi watu wa sales, mfano kama unakuta labda mauzo hayakupatikana, mmehangaika mauzo hayajapatikana, mnashindwa kurudi hata ofisini, maana mtakutana na pressure ofisini, utatamani hata ofisini usifike. Lakini ukiwa mambo ni mazuri ofisini utafika. Kwa hiyo hizi pressure ni vitu vya kawaida, na pressure hizi ndo zinaleta maendeleo, na bila pressure maendeleo hayapo. Kwa hiyo pressure zilizopo ndio michujo na ni michujo ya kuangalia, je, viongozi wachukue maoni yale ya wao wanaolalamika kwamba wao wachezaji wanaoletwa waletwa quality kubwa, ndio maana ya kuchukua. Viongozi wajirekebishe. Kwa kuna vitu vingi ambavyo wenzetu walichozungumza sio kwamba kwa nia mbaya, wamezungumza kwa ajili ya kujenga Simba. Na hao wanaosema kwamba uongozi wa Simba hauna shida, na wao wameona katika mtazamo wao kwamba Simba nayo haina matatizo, ni wote ni wanajenga, ni kitu kimoja.
Mchungaji,
Ila tu viongozi wa Simba wasiingie kwenye mitego ya kuwasikiliza wao. Sasa hivi wastiki katika swala la kusajili.
unaiona Simba ikivunja rekodi ya msimu huu kufika hatua ya fainali msimu unaofuata?
Naiona haiwezekani. Fadu jana ametoa wachezaji 14 wapya mwaka jana. Ameachieve target ya nusu finali kwenda mpaka finali. Alivuka target. Ina maana aliachieve. Kwa mwaka huu ukiwapa watu wenye uwezo mkubwa, wenye quality kubwa, hao saba, Simba anacheza finali kombe la klabu bingwa barani anacheza. Mamelodi hao wanasumbuana. Kwa mwalimu nilivyomuona alivyocheza na ile Stellenbosch ile. Mwalimu huyu nilivyomuona alivyocheza na Al-Masry. Mwalimu nilivyomuona na Libya Tripoli. Ukimletea watu mwalimu Fadu anakupeleka finali. Kwa hiyo sisi ambao sisi tunajua kinachoendelea, kipi tunachojua kinachoendelea, tunaangalia je, mwalimu alikuja na nini na kaacha nini. Hatupigi kelele sana. Sio kwamba hatuwezi kuzungumza kama wao, tunaweza sana. Ila sisi busara yetu kubwa ni Simba kuwa wamoja. Umoja wa Simba, narudia tena, umoja wa Simba, ile dhana ya nguvu moja ndio tunaitaka. Hatutaki sasa hivi tutengane. Huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, sasa mimi mambo siyapendi. Sasa hivi nataka Simba tuwe wamoja, turudishe nguvu yetu moja, tusajili pamoja ili Yanga wapate aibu. Yanga wanafurahi sana sasa hivi wanapoona tunatengana. Huyu anamsema yule, huyu anamsema huyu. Hao wanatoa press ya kumsema huyu, huyu anamsema hivi. Yanga ndo wanafurahi. Wanajua tayari lengo lao limetimia la kuwatenganisha. Sisi turudi katika zana yetu ya nguvu moja, kuanzia washabiki, wanachama pamoja na viongozi. Sisi nguvu yetu iwe moja, tupate team strong. Hao tuwaonyeshe kuanzia ngao ya jamii, na tuna uwezo kuwaonyesha mwanzo mwisho. Umeelewa bwana? Tena tukalipiza kisasi kwa sababu tayari washajiona wao tayari washazoea kutufunga. Siku ya Simba nani ya nani ngao ya jamii tuikutana, tunampiga Yanga za kutosha na inawezekana. Juzi tumekurupushwa hapo, Yanga tumewasumbua. Wangefunga kitu cha pili. Je, tungeingia kwenye mazoezi wiki nzima, mfumo ungetufunga wale. Ndio maana nasema hivi, sisi mechi inayofuata Yanga Afrika, sina tunajua tumekosea wapi kila kitu. Tutafanya mambo makubwa sana. Yeah.
Unajua mnakosea wapi mtafanya
Tumejua tumekosea wapi na mapungufu yetu yalikuwa wapi. Safari tutafanya makubwa sana kuanzia ngao ya jamii. Na ikiwezekana Yanga tukutana nao kuanzia si wameleta barua kwamba tukutane nao.
Yanga Day.
Ningetamani viongozi wa Simba tujipange haraka haraka, tulete hao wachezaji wa kina Mabururu, tulete kina Faisali hawa, tuunganishe timu tukutane na Yanga kesho kutwa hapa siku ya mwananchi. Kama Yanga sherehe italika tena hiyo.
Mchungaji, upo tayari kukutana na Yanga?
Mapema mtu, mapema sana. Mimi mbona muamini. Mo kuona anakuambia bwana tulieni. Tulieni. Nyama mtazikuta chini. Ah we. Mimi namwamini maana kwamba tulieni tulieni. Tajiri ni tajiri tu kaka. Tajiri ni tajiri tu na maskini ni maskini tu.
Kwa maana hiyo mchungaji unamhitaji sana Yanga.
Nasema hivi Yanga tena, nasema hivi Mo afanye haraka. Huyu bwana tukutane naye Simba Day.
Nyinyi
Mimi mwalimu alikuwa ameondoka. Siku ya mwananchi tukutane nao. So wametuomba, wameomba barua. Mimi ningetamani tukutane nao. Ogopa mwalimu aliyekuwepo, anajua madhaifu yake alikuwa wapi. Fadu anajua madhaifu alikuwa wapi. Kwa hiyo niongeze wapi, nifanye nini? Simba itatisha sana mwaka kesho, mimi si nawaambia. Simba itatisha kama ilivyotisha kwenda finali. Swala la kufungwa na Yanga ndio watu wamelishikilia. Ingekuwa Yanga tumetoa nao sare au tumewafunga, hakuna mtu angeleta doubt. Kwa sababu mwaka huu tumefanya vizuri. Ndani ya miaka 32 ndio Simba kwa mara ya kwanza anaingia finali. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana. Na ukiangalia katika watu ambao wamevuna hela nyingi ni mwaka huu. Ila shida ya sisi wanashabiki ilikuwa safari tumfunge Yanga ili mambo yote yakae sawa. Bahati mbaya ndio hatukuweza kumfungwa. Na watu wanahoji mara 5 mfululizo. Inauma. Tunajikaza tu, inauma, lakini tutakutana nao tu. Na hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Na narudia tena, hakuna kitu hakina mwisho, na hakuna jambo ambalo haliendi likafikia mwafaka, na hakuna jambo likafanyika Lisifanikiwe. Nasema hivi, yao wametucheka. Hawa wametuona kama sisi wametuitia mpaka hapa nyimbo zao, wametuita nyimbo gani? Hao tutakutana naye siku ya nani? Siku ya kwenye ngao ya jamii. Hawa tutakutana nao tu. Juu tumekurupushwa ndio tumecheza vile. Nasema hivi, safari tutajipanga tukutane Yanga Afrika. Na mimi nawaambieni, hao kwa sababu Yanga washajiona kama ni imara, watazimia sana siku hiyo. Ogopa mtu aliyejeruhiwa, anarudi kwa kasi. Ogopa Mo amekwambiaje? Najua hichi kimya, kimya ni kizito, tulieni. Nakuja na jambo. Mo mwenyewe anasema hivyo. Jambo hili msiwe na wasiwasi tajiri. Ogopa tajiri bwana. Tajiri ndio anazungumza hivyo. Sasa unakuwa na hofu ya nini? Kilio hiki kitaisha kuanzia siku ya ngao ya jamii. Kilio hiki kitaisha. Tutakandamiza Yanga za kutosha na itakuwa biashara imeishia hapo hapo. Itaonekana ametufunga mara tano yakawa kama ya zamani, ya kwetu itakuwa mpya. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Simba sio mbovu kama watu wanavyosema. Simba imeacha wachezaji wazuri. Mwaka huu tutaongeza wengine. Simba itaimarika. Yanga tukutane nao ngao ya jamii, moto utaendelea pale pale. Tuache maneno ya nje. Yanga wanatuchomea utambi, tugombane wenyewe kwa wenyewe. Yanga sasa hivi anachofanya yeye anatuchomea utambi, tugombane wenyewe kwa wenyewe. Tumeshastuka, tugombani. Ndio Simba inazidi kwenda kuwa imara. Hatugombani, Simba itakuwa imara na Simba itachukua ubingwa mwaka kesho na Yanga tutamfunga kwenye ngao ya jamii. Wala wana Simba sio na wasiwasi. Achaneni maneno ya pembeni. Haya maneno ni ya chokochoko ili Simba sisi tuonekane kwamba hatuna umoja. Sisi umoja wetu unarudi na Simba itafanya vizuri. Tusisikilize maneno ya nje, tufocus na timu yetu ya Simba Sports Club. Na mimi na imani mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana tumefika finali, yani msimu huu tumefika finali kombe la shirikisho. Wao walitolewa kwenye makundi. Mwaka huu sisi tutaenda mpaka nusu, mpaka finali klabu bingwa. Fadus ndio huyu huyu, Fadus ndio huyu analetewa watu. Shida yetu iko wapi? Tusiwe na wasiwasi ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba kote pale walipo, ni kipindi cha kutulia, ni kipindi cha utulivu. Iwe dhana ya Simba moja ndio tuwe nayo. Tusitukanane, tusinyoshane vidole. Hii ni Simba yetu, hatuna Simba nyingine zaidi ya hii. Wao watu wa Yanga wanafurahi tunapogombana. Tushastuka, hatugombani. Simba hii itaendelea kung'aa na itafanikiwa. Msimu huu ni msimu wetu. Mwaka huu Yanga tumewafungia viondo mwisho wao. Mwaka huu tunakoendea Simba atachukua makombe yote, kuanzia tutaanzia na ngao ya jamii. Wana Simba ya zamani imeandikwa tena kwenye Biblia. Tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Sasa hivi tunaenda kwenye upya, ya zamani yamekwisha. Wana Simba msio na wasiwasi, sisi tuendelee kuwa na umoja wetu. Simba itafanya vizuri, tuko na mwekezaji, mwekezaji tuko naye na tunatamba naye. Mungu aibariki Simba, Mungu abariki wachezaji, Mungu abariki wanachama wa Simba Sports Club. Umoja udumu, Simba nguvu moja.